Mahakama yaamuru mashahidi kesi ya Tundu Lissu walindwe. Mahakama Kuu imeamuru mashahidi ambao ni raia wanaotarajiwa kutoa ushahidi kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema Tundu Antipas Lissu walindwe kwa maana ya kutoa ushahidi wao kwa kificho, yani bila kuonekana, majina yao kutotajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya watambulike wao, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu Agasti 4 mwaka 2025 na Jaji Hussein Mtembwa kufuatia maombi yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Imezuia pia taarifa zao kusambazwa, kuchapishwa na kutangazwa na chombo chochote cha habari bila ridhaa ya mahakama. Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini alikamatwa Aprili 9 mwaka huu 2025 akiwa kwenye mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo huko Mbinga, kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam na baadaye kupandishwa kizimbani Aprili 10 mwaka 2025. Mahakama imeamuru mashahidi kesi ya Tundu Antipas Lissu walindwe.